Hawa ni wanasimba ambao wametoka Dar es Salaam kuja hapa katika dimba la Jamhuri mkoani Morogoro. Tuanzie na upande wa Kiriri. Kiriri, mambo vipi mzee?
Salama kabisa.
Uko poa kabisa?
Mimi mzima wa afya, japokuwa kutoka gemu ya juzi kidogo malaria vimenipatapata kidogo, afya yangu haiko vizuri, lakini nimeona bora nije support chama langu tu.
Pole sana kwanza kwa safari, pole sana kwa maradhi.
Yeah.
Bana, nataka utueleze kwanza, mchezo wa Tanzania Prisons dhidi ya Simba haujawahi kuwa rahisi. Raundi ya kwanza mlicheza nao katika dimba la Sokoine mkaondoka na ushindi wa goli 3-1. Hapa ni mchezo wa kisasi, wanahitaji kulipiza kile ambacho kimetokea katika mkoa wa Mbeya. Pengine kama mashabiki mnautazamaje mchezo huu?
Kutokana na morali mechi iliyopita ya juzi hapa, baada ya siku mbili tu leo tunakuja kucheza game. Timu yangu ninaiamini na uhakika na 100% tunapata pointi 3 na sio chini ya goli 4 au goli 5.
Si chini ya goli
4 au 5.
4 au 5. Kwa nini goli hizo nyingi na wakati hii ndo mara ya kwanza mnacheza hapa takriban miaka mingi?
Yeah. Bado wachezaji wangu wana morali kubwa ya ushindi wa juzi.
Ndio.
Kwa hiyo nina uhakika hizo pointi 3 tunapata na sio chini ya goli 4 au goli 5.
Bana, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Uko poa?
Nipo poa.
Mara ya mwisho hapa Yanga alicheza akashinda goli 3 dhidi ya KMC. Unajua hilo?
Mimi niulize habari ya Simba, Yanga sijajua.
Sina utani wenu wa jadi.
Mimi najua mambo ya Simba ila Yanga sijui.
Yanga hujui.
Ya.
Kwa hiyo alojiri hapa dhidi ya KMC hajui.
Yaani siyajui.
Acha masiara bwana.
Ndo nakwambia. Au nataka niongee Kihindi uelewe.
Angefunga ungekuwa unajua.
Eh?
Angefunga ungekuwa unajua.
India ni pratka ni rupia ni sarehe. Labda hapo ameelewa.
Lakini
Eh? Kama ameelewa hiyo basi leta maiki, ongea habari ya Simba bana.
Habari ya Simba bwana, Simba ametoka katika hatua ya makundi na kuingia katika robo fainali akiwa na morali kubwa kushinda goli 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Leo mnafungua ukanda mwingine wa NBC Premier League, Tanzania Prisons. Mnawapa salamu gani hasa?
Salamu zake ni kwamba wenzao wakubwa wameshapigwa, wao ni wadogo sana kwenye ligi. Ina maana sisi tumecheza klabu bingwa. Klabu bingwa, ukisikia timu imeingia klabu bingwa ni timu kubwa. Maana timu yoyote inayoshiriki mashindano ya klabu bingwa ni timu kubwa. Kwa hiyo tumecheza na wakubwa wamepigwa 6, wao ni wadogo sana. Kufungwa lazima watafungwa. Kwa hiyo mimi nahitaji pointi 3 ili nirudi zangu Dar es Salaam na nipo vizuri, nirudi Dar es Salaam.
Unahitaji pointi 3 urudi zako Dar es Salaam. Msimu uliopita mlipoteana katika michezo ya mwisho. Pengine unahisi nini wafanya wachezaji wenu katika mechi hii dhidi ya Tanzania Prisons kuhakikisha wanarejesha yale matumaini ya kurejesha kombe?
Ni kujiamini tu kwa wachezaji na mashabiki, sitawasapoti kama kawaida, ni lazima wajiamini kwa sababu hakuna mechi ndogo. Kila mechi tunayocheza sasa hivi Simba ni fainali, yaani kama fainali unavyoiona. Kwa hiyo sisi tunahitaji kupata ushindi wa pointi 3 tuondoke basi.
Wana Simba!
Oh.
Wana Simba!
Oh, oh.
Uko poa?
Tuko poa zaidi, tuko poa zaidi ya poa.
Bana, leo mtoto anakwenda kucheza na timu yake ya nyumbani. Edwin Balua ni mmoja kati ya mchezaji ambaye mmemtoa katika timu hiyo ya Tanzania Prisons. Tueleze kwanza mchezo unauonaje katika ardhi ya Morogoro? Mmezoea kucheza katika dimba la Manungu pale dhidi ya Mtibwa. Leo mnakuja kucheza hapa katika dimba la Jamhuri.
Kauli yangu mimi kubwa kabisa nikiwa kama rais wa hamasa, yaani ninachoweza kusema ni kwamba tunahitaji pointi 3, mjadala mwingine hatuna. Akikaa vibaya atakula 6 kama walivyokula wakubwa.
Ndio.
Akiomba radhi atakula goli 1 2. Sisi shida yetu ni pointi 3. Kwa hiyo atakavyokuja ndio tutakavyomweka, maana yake tumefuata pointi 3. Hizi ni za lazima, yaani ni za lazima. Sijui itokee kitu gani kama tumepiga wakubwa sembuzi hawa, najua huwa wana tabia ya kutukamia, na Simba kila mechi yake kwake sasa hivi kwetu ni fainali. Kwa hiyo tunajiamini kwa sababu timu yetu tayari ipo kwenye morali, maana yake huu morali tulio nao maana haushuki, ni mwanzo mwisho. Yaani kwamba utakayekanyaga kwa muda huu kwenye Simba hii, maana yake inategemea kipigo, hakuna kitu kingine.
Ugumu wa Tanzania Prisons uko wapi sasa?
Mimi sijaona timu ngumu kwa Simba, yaani kwamba ninasema utakapoingia,
Haujaona timu ngumu kwa Simba? Kwani hamjaipoteza katika ligi?
sijaona timu ngumu kwa Simba. Ni yani wanasemaga kwamba kuna kuteleza, ila sio kuanguka. Simba huwa anateleza, sio kudondoka. Yaani kitokea Simba amedondoka, hii ni hiyo ni nadra, basi kaeni vizuri. Ukiona Simba kadondoka, basi wewe kaa vizuri, juu hapa haikuwa kwenye mawindo ya kweli kweli. Kwa hiyo kwamba sisi tunachoamini tumefuata pointi 3, hakuna kutuzuia. Ndio maana tumetoka Dar es Salaam tumekuja Morogoro, Simba ilipo na sisi tupo.
Pengine tueleze mchezaji gani leo wa kuchungwa hasa ambaye atavaa uzi mwekundu wa Simba Sports?
Mimi nikwambia kitu kimoja, ukiniambia mchezaji wa kuchungwa, maana yake mimi jeshi la Simba Sports Club unapoingia pale, yani maana yake mchezaji yoyote kwa pale ni moto. Kama juzi mwenyewe umeona kwamba Simba haishikiki, humjui beki, humjui forward, humjui kiungo. Maana yake Simba ndio ilivyo sasa. Maana yake kila mchezaji pale ni moto. Ungemtaja mchezaji yoyote yule ni moto. Hatuna mchezaji aliyemzidi mwenzake. Zaidi ya kwamba jeshi la Simba lipo makini, maana yake liko vitani, likiwa vitani hakuna anayemzidi mwenzie, wote wanashirikiana.